Got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Kizo B, ulitoka Dar es Salaam Tanzania, ukaja Kenya kumtafuta babako ambaye hukupata kukutana naye ulipokuwa mdogo, na baada ya mama kufariki wakakutimua wajomba zako.
Yep. Yeah. Mpaka leo. Yeah.
Ulipokuja hapa, hatua yako ya kwanza, first stop ilikuwa Calif Records, ukitafuta kumwona Jua Kali.
Yes. Jua Kali.
Na Jua Kali hukuweza kumpata siku hizo za kwanza kwa sababu ulikuwa ulinzi ulikuwa mchafu, ulikuwa upendezi, lakini ndani kipaji kimelala.
Nilikuwa sipendezi mbaya sana.
Unasema kwamba Huddah alikusaidia sana.
Huddah alinisaidia sana.
Kivipi?
Huddah ndo alikuwa mtu wangu wa kwanza kuchukua Ulini Beep, kwanza kuisambaza kwa watu.
Alitoa wapi?
Okay, kuna studio inaitwa Brimstone hapo Koja, kuna kashop fulani walikuwa wanapenda kutengeneza juisi za maembe. Hizo time Huddah hakuwa amegrow, umejua, but she was still beautiful like vile ako saizi. So alikuwa anajuana na mabig fish kina Kajairo, kina nani. Hey. Tukakutana naye Brimstone studio. Nikamweleza shida yangu. So uzuri ni kwamba alikuwa ana kado kidogo. So kila siku kama for like one month alikuwa anatoka mahali alikuwa anatoka maziwa kwao, anakuja tawa ananinunulia chipo na juice nikule. Na hiyo ngoma yangu akisema wewe utatoboa, utatoboa. Alikuwa anatembea na CD yangu kwa handbag yake. Akapea Kajairo. Kajairo after kusikia hiyo ngoma akatuma Huddah.
Ulilibip.
Yes, akatuma Huddah akasema nataka kuona huyu msanii. Sikuwa na simu, sikuwa na nini. So Huddah kile alifanya kwa sababu alikuwa anajua mahali napenda kushinda kwa mzee fulani alikuwa inaitwa Times Square huko chini Koja. So Huddah akakuja huko. Mbio mbio akamwambia wewe saa 10 onana na Kajairo pale Nation Center anakutafuta. Kwenda kuonana na Kajairo, Kajairo akaniambia unaimba vizuri sana, unaishi wapi? Nikamweleza mimi sina mahali ya kukaa, nalala kwa studio na nalala kwa roundabout pale Koja before wabomoe. Hiyo time kulikuwa na market 2008 hapo. Akaniambia mimi naishi hapo Saidi na Integrity Center. Akaniambia mimi naishi hapo, but if you don't mind unaweza kuja ukiwa unakaa tuone vile tutafanya with your music. Uko na simu? Nikamwambia sina simu. Akaninunulia simu yangu ya kwanza tule kale unakafunua dubu dubu dubu.
Kajairo huyo.
Kajairo. Ilikuwa imetoka 1500 I think. So naweza sema God, yani nashukuru sana watu wawili.
Huddah ndio alisaidia sana kuweza
Huddah ndo alisaidia sana mziki yangu mimi kutoka nje, kusema ukweli wa Mungu, kwa sababu yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kutembea kwa handbag yake. Unaona vile mademu hutembea na hand makeup nini, Huddah alikuwa anatembea na CD yangu na imeandikwa New Bongo Artist.
ana yeah. I say.
Hivyo.
Lazima tuseme shukrani sana kwa Huddah, manake roho yake nzuri imeweza kufanya ukafika.
Namheshimu sana, alafu mimi ushika moto nikiona watu wanamuongelea vibaya, wanamdiss. Acha nikwambie, kila mtu ako na njia yake ya kusucceed. It doesn't matter unatumia njia gani, bora wote tufike. So Huddah to me anamaanisha a lot.
She means a lot.
Yeah, to me.
All right. Ulipokuja ukapatana na Kajairo akaanza kusaidia, ukapiga piga hatua, ulikuja kupatana na Jua Kali labda?
Jua Kali hatukupatana, but mtu tulipatana naye ni Pilipili, kwa sababu Pilipili alikuwa anafungua studio. So akasema kwa sababu hii ngoma yako ni poa na anafungua Chili Inc na sina msanii, acha wewe ukuwe msanii wangu wa kwanza
Oh, so wewe ulikuwa msanii wa kwanza wa Chili Inc those days, I remember.
wa Chili Inc. Yes. So Chili akanitoa kwa Kajairo, nikakuwa naishi Komarock na Pilipili. Ndio muziki yangu hapo sasa, yani maisha yangu ili change tu hivyo, from street boy kuomba food kwa stage to a superstar.
Aha. Kikweli mazee umepitia vitu vingi sana. The first time ulipokuja kukutana na Jua Kali, ambao ulitoka Dar all the way ukisema nina ndoto ya kukutana na Jua Kali, the first time ulipokuja kukutana na Jua Kali ilikuwaje? Alikwambia nini?
Jua Kali tumepatana kama ni Shagro ki music, tumepatana naye kama anapenda muziki yangu anakubali, akaniambia bro big up, but sikumwambia kwamba nimekuja, my first step ilikuwa nikutafute wewe. Hapana, you don't bring those things.
Haukuwahi kumwambia. Kwa nini usi
Life goes on.
Life goes on, mambo yanaendelea kama kawaida.
Yes.